Kwako, kwako Bwana naona, oh, kisima cha uzima, oh, mwangu moyoni Bwana bubujika da, oh, bubujika, bubujika da maishani mwangu, bubujika da, Roho Mtakatifu, bubujika da, oh, bubujika, bubujika ikada, oh, bubujika, bubujika eda, oh, bubujika, bubujika da, eh, bubujika, bubujika da, eh, bubujika ikada. Tenzi 22. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Oh, usifiwe msalaba, hey! Lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote,
Asifiwe Mwokozi.
Hicho ndicho cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nituliwa. Oh, usifiwe
msalaba,
lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe
Mwokozi.
Panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Usifiwe
Msalaba,
lisifiwe kaburi
linalozidi yote,
asifiwe
Mwokozi.
Ule bwana mjinga alikwenda bila cheti, akitumai kuingia kama waliona. Usifiwe
msalaba,
lisifiwe kaburi
linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Alipofika langoni, akaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana, akakana. Hey!
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Lituhuzunishalo ni ninyi sio nacho, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Usifiwe msalaba,
lisifiwe kaburi
linalozidi yote,
asifiwe Mwokozi.
Ubavuni mwa Yesu mlitokea damu, chemi chemi ya uzima itakasayo roho. Usifiwe hey!
Msalaba, Lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Jitahidi uingia damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwa
Lisifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
tena Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Makofi na vigelegele. God. Mungu ni mwaminifu. Tukae. Ametupa nafasi nyingine tena ya Morning Glory. Popote pale ulipo, tunakwenda kuisikia neno la Bwana katika asubuhi ya leo. Leo tutaangalia karama ya unabii au utabiri. Haleluya. Hii ni karama ambayo ipo kwa ajili ya kila Mkristo. Haleluya. Kumbuka tunaangalia karama za Roho Mtakatifu kama jinsi Paulo alivyosema katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, anasema basi ndugu zangu, kwa habari za karama ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Ndio maana nimekuja leo kuwafahamisha habari ya karama za Roho Mtakatifu, ya kwamba Roho Mtakatifu anazo zawadi kwa ajili yako. Karama kwa Kiingereza tunaziita gracious gift, yani zawadi za neema. Bwana asifiwe. Zawadi za neema. Neema ni nguvu ya kukuwezesha kufanya vitu ambavyo umevishindwa kibinadamu, lakini Mungu anakuwezesha. Unasema ni neema tu, ni mkono wa Mungu ambao umenisaidia. Sasa katika nyakati tulizo nazo tunazihitaji sana hizi zawadi za neema, ya kwamba Mungu atuwezeshe kufanya mambo ambayo akili zetu zimegonga ukuta, elimu na teknolojia zimefika mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja na zawadi hizi za kukuwezesha kuifanya kazi ya Mungu kwa urahisi sana. Ule mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Anayefunua hizi karama ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na leo tunaiangalia hii karama ya unabii. Tumekuwa tukiziangalia neno, anasema ule mstari wa 8, mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, hiyo nayo ni karama. Na mwingine neno la maarifa, hiyo nayo ni karama, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani, imani nayo ni karama, Roho yeye yule. Na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza. Hii tuliangalia jana. Anasema na mwingine unabii. Bwana asifiwe. Na mwingine unabii. Unabii ni karama ambayo kila Mkristo anaweza kuipata akitaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaposema karama ya unabii ni tofauti na ofisi ya nabii. Hiyo ni huduma nyingine ambayo tukianza zile huduma 5 tutaiangalia kiundani zaidi. Lakini ninakwambia ipo karama inaitwa unabii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni karama maalum inayolileta neno la ufunuo kutoka kwa Mungu kwa msukumo wa Roho Mtakatifu.
Mpo mahali linakuja neno maalum kwa wakati huu, wazo la Mungu ni nini? Bwana asifiwe. Inaitwa karama ya unabii. Na wakati mwingine mko mahali mnaomba, Mungu anafunua siri za moyo wa mtu. Labda unapita katika changamoto, unakuta siri zote zinaanza kuletwa live. Hii inaitwa karama ya unabii, na kama ukipenda ndio inaitwa amenaswa. Bwana asifiwe. Unakuta vinafunuliwa vitu ambavyo hata hukuwa na taarifa nazo, au wakati mwingine vilikuwa vikija kwenye mawazo na vipuuzia puuzia. Jana kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, akawa ameota kitu fulani kama damdamu fulani hivi. Akasema, nimeota kitu fulani, naona kama damu fulani hivi imekuwa nyeusi. Ndugu, niliomba kwa muda wa lisali 1.5 kutokana na kakitu hako tu, Roho Mtakatifu akifunua siri za ajabu na za kutisha. Bwana asifiwe. Nyuma ya changamoto tunazopitia kuna siri kubwa sana ambazo zimefichika, na shetani ni secret society, yaani ni chama cha siri. Wachawi hawapendi mambo yao yajulikane, wanataka tu ushangae mguu na kuuma, unaenda kila hospitali, lakini ukifunua siri iliyopo nyuma ya huyo mguu utashangaa sana. Sasa hii yote ni kazi ya Roho Mtakatifu kupitia karama ya unabii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine wamejaliwa hiki kitu maana mwingine anasema mimi mbona sina swagi wala sisemi. Ni Roho Mtakatifu amegawa. Bwana asifiwe. Amegawa jinsi atakavyo mwenyewe. Na wewe ambaye unaona huna hicho, usijilaumu. Kuna namna nyingine ambayo Mungu huwa anafunua mambo yako. Bwana asifiwe. Kuna wengine kwa njia ya ndoto, wengine kwa njia tu anatembea anakuta linakuja wazo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni namna mojawapo ambayo Mungu anafunua siri kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Wengine wanasema kwa nini unahojiana na mapepo? Wewe unafikiri mapepo yanapenda kuongea ongea? Kuna kitu kimewapata. Unakuta inafika yanaminywa huko ndani na Roho Mtakatifu anaambia sema. Mengine utakuta mpaka yenyewe hivi, kwa nini ninaongea? Kwa sababu kuna msukumo wa Roho Mtakatifu ndani unafunua siri ambazo zilikuwa zimejificha. Bwana asifiwe. Zinawekwa wazi wazi. Mtu mmoja jana akaniambia, mtumishi, nimeota ndoto nyoka anapita kwa kasi, alafu mwingine akanigeukia akanitazama kwa hasira, akapiga chini kichwa, akanitazama tena. Nikashtuka kwenye ndoto, ni nini? Wakati tunaomba, Roho Mtakatifu akasukuma kitu ndani, yakaanza kuongea majoka yenyewe yanasema, ametutesa sana, mnatuonea sana, na tumepishanisha na wewe kwa muda mrefu, msikutane. Ni nini kimetokea? Alikuwa na majoka matatu kwenye mguu na mawili amesha teketeza, sasa limebaki moja, liko kwenye mguu, tukalishughulikia nalo. Unakuta vinafunuliwa vitu ambao hata ukuvijua. Bwana asifiwe. Hii karama inaitwa karama ya unabii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hizi karama zimemwagwa katika nyakati hizi za mwisho. Ilitabiriwa katika kitabu cha Yoeli, anasema itakuwa nyakati za mwisho. Wanaume kwa wanawake watanena, watatabiri kwa lugha, watatoa unabii. Zamani alikuwa mtu muonaji special. Leo kwenye Sema na Siku Yako nilikuwa naongea habari za Sauli akitafuta punda, akasema twende tukamuone muonaji. Alikuwepo maalum, hawaoni wengine ila mtu mmoja. Lakini si hivyo kwenye nyakati hizi tulizo nazo. Mungu amemwaga kile kilichokuwa kinatolewa kwa mtu mmoja mmoja, sasa kimemwagwa. Na wewe unaweza ukafunuliwa mambo kwa njia ya unabii.
Mungu akakufunulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nini kinafanyika? Hii karama ya unabii kazi yake inafanya mambo yafuatayo. Wakorinto wa kwanza 14, ukiangalia pale mstari wa 25. Kwanza hilo eneo la kufunua siri. Anasema siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu, huduma hii inapofanya kazi, kwanza anasema isifanyike kwa utaratibu. Alafu inapofanya kazi unaona siri za ndani ambazo na kitu hicho ndiyo wengine wanakiogopa. Anayajua madudu aliyoyafanya, anasema nikienda tu mambo yangu yanaweza akawekwa wazi. Kwa hiyo unakuta mnakwepana, mnakwepana. Siniombee saizi. Kuna watu maombea mara moja tu vilipofumuka sijawaona tena. Anasema nani akafunuliwe vitu? Unataka uonekane uko smart mbele ya wanadamu, lakini Mungu anakujua vizuri sana. Heri ujipeleke mwenyewe kwenye vipimo, ufanyiwe check up, alafu Mungu ayafunue yote, uwe safi na salama. Bwana asifiwe. Biblia inasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kuna vifungo vingi tunatembea navyo kwa sababu ya kutojua ukweli. Laiti ungejua ukweli, ungejua jinsi ya kuvishughulikia. Mungu anafunua mambo. Ndio maana unaingia kwenye maombi, unaomba, unaomba, usiku unakuta unaonyeshwa vitu vya ajabu. Mungu anataka akuonyeshe chanzo cha tatizo ni nini. Kwa nini unapita kwenye changamoto hizi, ili uchukue hatua sahihi kwa ajili ya hali hiyo unayopitia. Bwana asifiwe. Hii ndiyo karama ya unabii ambayo inatenda kazi kwa nguvu sana. Anasema tukiangalia Wakorinto wa kwanza 14 mlango mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3. Anasema basi yeye ahutubuye anena na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Bwana asifiwe. Hii ndiyo kazi ya unabii, kujenga watu, kuwafariji na kuwatia moyo. Bwana asifiwe. Kazi ya unabii haiji kwa ajili ya kuligawanya kanisa au kusababisha watu wachukiane, lakini lengo ni kuonya, kutia moyo, kujenga, kuyatangaza mapenzi ya Mungu, kuonya, kutia moyo. Bwana asifiwe. Kuonyesha mapungufu ambayo yapo ili yarekebishwe. Hii ndiyo kazi inayofanyika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anaruhusu vitu vya namna hii ili kulisaidia kanisa. Na lakini si kwamba basi ukiona unabii umetokea unaumeza kama ulivyo. Ndio maana inatakiwa kuwa makini sana. Ni lazima kupambanua, kupima. Sije ukasema ni Mungu amesema, tumesikia kabisa. Kuna vingine sio Mungu, kuna kingine unakuta ni mawazo ya mtu yameingia. Kwa hiyo kupima ni kitu cha muhimu, kuangalia hili jambo ni sawa sawa, ni sahihi, au yalikuwa ni mawazo ya mtu, au ni chuki za mtu, au ni mtu tu ameamua atumie gia hii kwa ajili ya kuchomekea kitu chake. Mtu ameona fulani labda sijui amesimama na mtu mahali, anasikia ye, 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 ye. Mungu anasema hey, kuna watu wako hivi na hivi. Ndugu, si umnyoke tu umweleze, usitumie gia ya namna hiyo. Vipo vitu vya namna hiyo, unakuta tu mtu anaibuka na kitu chake kimejaa kichwani, anaamua atumie staili ya namna hiyo. La, ndio maana kuna karama ya kupambanua, inaruhusiwa kuipima, kucheki huyu ni stori zake au kuna kitu Mungu anasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisikia unabii usije ukakasirika, mimi wananisi Tulia, pambanua. Ni kweli hiki kitu ni sahihi? Huyu Roho Mtakatifu anayenisema mimi ni sawa? Maana kuna watu jambo limetokea tayari wameshika mabango, amesema kabisa, tumesikia kabisa kwa masikio yetu. Nasema hata kama umesikia wamenena kwa lugha wakasema walivyosema, lakini lazima tupime. Kwa nini? Katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 anatuambia, anatupa tahadhari kabisa ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima hivi vitu vijaribiwe. Usije na wewe tunapoanza kukujaribu ukakasirika, ukasema msimpinge Mungu wangu. Mungu anajitetea mwenyewe. Lazima tuvitest. Hata Mungu anapokutumia kuleta ujumbe, na wewe uwe huru, usije ukawa unatetea. Acha Mungu ajitetee mwenyewe. Jamani, mimi ndio message nimeipata hii, hebu tuiweke mezani. Kuna ukweli wowote hapa? Hebu tuangalie, tupime katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapopata unabii wowote, ruhusu upimwe, usiumeze kama ulivyo. Wakakulazimisha kusema ni Mungu, usipofanya shauri yako utakufa. Usitishiwe. Kupima ni sawa sawa. Hata wewe mwenyewe kwenda kumuuliza Mungu, si kwamba atakuona ni mbishi, atakuona una akili, unataka uhakika kwamba huu ufunuo ni sawa. Na Mungu anapoanza kukutumia kwa karama hii ya unabii, kuna wakati mwingine unakosea, kuna wakati mwingine unajichanganya, kuna wakati mwingine unakuta akili zako zimeingilia pale. Kwa hiyo hatua kwa hatua utaendelea kupambanua. Kwa mara ya kwanza nilipokuwa nikimwombea mtu, vilianza kulipuka hivi vya kina amenaswa, nilibaki na shangaa, namsikiliza yule mtu. Roho Mtakatifu akanigusa, akaniambia usimsikilize huyu, nisikilize mimi. Sema huyu anaongea, lakini mimi masikio yangu yanamsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na nasikia kabisa hapa hapana, hapa ni hiki, hapa yeye anaongea na mimi huku ndani, alafu kuna mtu anaongea pale. Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda karama ya unabii? Haleluya. Mungu awe analeta mafunuo. Bwana asifiwe. Na inatakiwa itende kazi kanisani. Kuna saa tukiwa tunaomba utasikia Mungu anasema kitu ndani yako. Usizime, iache ipande ipande. Bwana asifiwe. Tamka kile ambacho Mungu anasema. Unaweza ukamsaidia mtu mahali hapa. Bwana asifiwe. Kuna saa unakuta haitawaliki, unanena kwa lugha inakuja kwa nguvu isiyo ya kawaida. Ni ruksa. Bwana asifiwe. Ingawa katika nyakati za sasa imezimwa sana, maana kuna watu maalum ambao wao ndio wa kuonekania watu. Kwa hiyo hawataki watu wengine waseme chochote. Kuna kanisa moja walisema kabisa, yani pakiwepo na nabii hapa ukisikia basi hata Roho Mtakatifu hahitajiki. Ni nyakati za mwisho, adui anapotosha watu, anataka wasijue, lakini kila mtu hii karama inaweza ikatenda kazi. Na ndio maana unakuta wakati mwingine tunaimba, tunaabudu, tunabubujika, hapo kunakuwa na utulivu. Tunamruhusu Roho Mtakatifu, usije ukazuia. Kuna wengine anasikia kitu kina, anajitahidi watanielewaje, anazima. Hiyo inaitwa msimzimishe Roho Mtakatifu. Jiachie tu, kisemwe kitakachotokea, kiseme tu, kwani ni wewe? Si ndani umesikia nguvu ya Mungu inaachilia kitu. Acha, tutapambanua. Na Mungu anataka kutumia hii karama kwa nguvu sana katika nyakati tulizo nazo. Hebu tusimame pale tulipo, twende mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya hii karama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umetufunulia siri ya kwamba iko karama ya unabii ambayo ulisema nyakati za mwisho utamwaga. Mungu mwaminifu, ipo, na umesema tusikose kufahamu.
Umetufahamisha juu ya karama ya unabii. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, Mungu umeniita kukutumikia. Ninahitaji hii karama ambayo itanipa siri za mbinguni. Inaleta ufunuo kutoka kwa Mungu kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Inawezekana wakati mwingine Mungu ametaka kukutumia lakini umezuia hiyo karama. Anasema tuchochee, tuchochee, tuchochee. Hata kama utakosea mara moja mara mbili, lakini Mungu atazidi kukukamilisha zaidi, atazidi kukutengeneza zaidi na zaidi. Nenda mbele za Bwana. Kuna kitu Mungu anataka afanye kupitia maisha yako. Rimondorobosa katana mandorosa ribo kotonomokolabari andorobobosetetetetetete ropo sakata na manda. Moyo una siri, moyo una siri nyingi, umebeba siri nyingi, siri nyingi, zingine hata wewe mwenyewe uzifahamu, zingine hata wewe mwenyewe umezisahau. Nasema ndani ya moyo wako kuna mafaili mengi ambayo adui anayapekua, anayatumia kama hati za mashtaka. Lakini karama ya unabii itafunua siri zote, itatoa data mbalimbali ambazo hazijulikani kwa kawaida ya kibinadamu. Lepesikinanga, mwambie Mungu, naomba hii karama ya unabii nipate kufunuliwa siri zangu mwenyewe na za wengine ili niwasaidie. Lengo la hii karama ni kujenga, kutia moyo, kufariji. Oh, ramandorobosa katana mandorobosete rimondorobosokolomondoробosete nikalaba. Ziko siri nyingi hatuzijui. Kuna vifungo vingi adui ametufunga na viwezi kufunguliwa mpaka ipatikane password, ijulikane siri katika ulimwengu wa roho na umgundue shetani yuko mahali gani. Hii karama inahitajika sana, hii karama inahitajika sana. Ripo sokolomonda na manda. Omba. Mungu anasema ombeni, takeni karama, takeni ropoko sakalamando rotototonomona. Mungu nifunulie siri. Omba karama ya unabii kwenye maisha yako. Ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Ukijikuta ndoto huoti, hupati mafunuo yoyote, wala hakuna kitu chochote cha kimungu kinachofunua mambo kwenye maisha yako, una hatari. Nakwambia iko zawadi inaitwa karama ya unabii, inatenda kazi. Lobokoteniza mandoroto mokosekelemendorobokotata rimondorobosa katana matetete. Wengi wamelizwa na manabii, wametegemea manabii, wakati iko neema ambayo Mungu ameiachilia. Liombee kanisa, liruhusu hizi roho zitende kazi. Wengi wamezizima, maana zimekuwa na utata mwingi. Wakati mwingine zimechonganisha watu, wakati mwingine zimegombanisha watu, wakati mwingine zimesababisha watu wachukiane, lakini sio sababu za kuzitweza. Tunachohitaji ni kufundisha. Mbeseketeni zomondoroto rimondorobosa kalamandara tatana machata. Shetani ameitumia hii karama sana kuvuruga watu, kugonganisha watu, lakini ni karama ya muhimu sana ndani ya kanisa, ili siri zilizofichika zijulikane, ili tuyajue mapenzi ya Mungu, tujue Mungu anawaza nini kwa ajili yetu, tujue ni kwa nini tunapita kwenye mazingira magumu. Tunahitaji karama ya unabii. Omba kwa ajili ya karama ya unabii ndani ya kanisa. Karama ya unabii ipo. Nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote cha adui kinachozuia karama ya unabii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakikemea kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zipite. Hiyo karama ya unabii inayotumiwa na waganga wa kienyeji, hiyo karama ya unabii iliyoshikiliwa na manabii feki iachiliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite kwa damu ya mwana kondoo. Adui ameiba karama ya unabii, anaitumia kwa ajili ya kufanya kazi za uaguzi. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rudisha, rudisha hii neema ya kanisa, rudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nguvu za Mungu zipite katikati ya kanisa, nguvu za Mungu zipite, watu watumike tena. Wenye karama za unabii wasimame kwenye nafasi zao, wenye karama za unabii wasimame kwenye nafasi zao, ili kuponya familia zetu, ili kuponya nchi yetu, ili kuponya kanisa. Ra paseketeni samano. Watu wengi wamekata tamaa. Laiti neno la unabii lingepatikana. Roho posanda na mashetete ni sabato rimondorobosokotata. Asante Bwana, ni wewe uliyetuita, ni wewe unatutuma. Roho moko shakata, tuko tayari Bwana kutumika na wewe kupitia karama hizi. Umetuita ukaachilia karama, wale wanyonge, wale wapole wa kunena wasinyamaze kimya, wapokee ufunuo wakautamke kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana wa mabwana, asante kwa kurejesha hii karama tena katikati yetu. Watu waanze kuona vitu, watu waanze kufunuliwa mambo. Oh, kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukitupa na neema ya kutambua kipi ni cha kweli, kipi cha uongo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana uliye wa